Hold. From the back line to the net. Say my name, don't forget. Soccer beat, feel it in your chest. Soccer beat, we run hard, we press. Soccer beat, one shot, one goal. Soccer beat, take control. Take control. Soccer beat, soccer beat, soccer beat, soccer beat, soccer beat. Tape on my ankle, grass under my cleat. One touch, then I'm gone, you can't read my feet. Ball at my toe, I paint that lane. Eyes on the net, I don't play safe. Count it down, here I come. Hold that line, I'm the one. Soccer beat, soccer beat. Feel it in your chest. Soccer beat, soccer beat. We run hard, we press. Soccer beat, soccer beat. One shot, one goal. Soccer beat, soccer beat. Take control. Mud on the socks, sweat on my brow. I hear the crowd and I
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin, kwamba tumemaliza mchezo wetu salama salimini, hakuna mtu aliyepata injury kubwa, mambo ya mkwaruzo midogo midogo, hiyo yote yanatokea katika mchezo. Mchezo ni furaha. Ukiwa na furaha katika mchezo unaamini kwamba unaweza kupata ushindi. Kilichosababisha leo tushinde, kwanza ni upangaji wetu wa timu. Tulipanga vizuri na tumejipanga. Mechi iliyopita tulitoa draw, lakini tukasema mechi hii inayokuja lazima tupate ushindi. Kwa hiyo tukajipanga safu ya benchi ilikuwa nzuri, mwalimu alikuwa mzuri, na wachezaji vile vile walikuwa wazuri. Hata na mimi kwa timu yao alhamdulillah, na ndio mpaka nikasababisha madhara bila timu yenu.
Kwa hiyo ndio Shafii ama Azam. Kwa kweli mechi ya leo ilikuwa nzuri na yenye mvuto ambao wa hakika. Lakini matokeo siku zote ni matatu. Kupiga mechi ya leo sio kwa sababu labda tulilizi, tunashukuru viongozi walipanga timu nzuri tu na tulicheza vizuri. Lakini kwa vile matokeo ni matatu, ilibidi tukubali tu kwa kilichotokea. Sio kwamba labda ni bovu wa timu au labda ni bovu wa uwanja. Kikweli tunashukuru sana viongozi wetu kwa kutuwezesha vijana, bado kwa mpaka leo tuna hamu kubwa sana kwa wachezaji. Ingawa labda tulishaacha, lakini tena tukiona maendeleo kama hivi tunazidi ku. Kwa hiyo tuzidi kuwashukuru viongozi wetu, tumshukuru Mheshimiwa kwa kututengenezea mazingira ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Anajitahidi sana na azidi kujitahidi na Mwenyezi Mungu azidi kumpa uwezo. Ila kiukweli mechi ni nzuri sana.